Huyu mshikaji anaitwa Kelly. Hapa alikuwa akiongea na simu huku akimfokea mtu ambaye anaongea naye katika simu. Alikuwa amevurugwa sana kiasi cha kwamba badala ya kutupa kopo la maji ambalo alikuwa amekunywa, akatupa wallet yake. Baada ya Belinda kuiona pochi ya mshikaji, ilibidi aiokote na kumkimbilia ili amrudishie. Lakini kwa bahati mbaya jamaa alikuwa busy sana na kuongea na simu, hakumsikia. Akaingia kwenye gari lake na akaondoka. Belinda ilibidi aangalie ndani ya pochi kuna nini. Alikuta pochi imenona, pochi imejaa pesa za kutosha, na yeye ana shida kweli kweli. Huko nyumbani hakueleweki kabisa, mama yake ni mgonjwa, hawana pesa ya kumpeleka hospitali, hata pesa ya dawa hawana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya Belinda kurudi nyumbani, alikuta mama yake ni mgonjwa sana. Ilibidi atoke aende kupambana ili aokoe maisha mama yake ambaye ni mgonjwa sana. Lakini pesa hana, ilibidi aende kumuuza duka la dawa amuombe amkopeshe, lakini yule muuza duka la dawa alikataa kumkopesha kwa sababu ana deni ambalo hajalilipa. Alimuomba sana huyo mshikaji lakini alikataa. Kwa muda huo wakati amekaa zake analia hajui la kufanya, ndipo yule mshikaji alipita na kuitupa wallet ambayo imejaa pesa za kutosha. Sasa Belinda akawa anawaza, je, nichukue pesa hizi nikamtibie mama yangu ama nisubiri huyo mshikaji arudi nimrudishie pesa zake? Baada ya muda kidogo, Kelly alitambua kwamba alichokitupa ni wallet yake ambayo imejaa pesa na kila kitu chake cha muhimu. Akili yake ilimtuma kwamba alikuwa ametupa kopo, kumbe alikuwa ametupa wallet yake na kopo liko mkononi kwake bado. Baada ya kutambua hilo, ilibidi ageuze gari faster ili arudi kuangalia kama wallet yake bado iko pale ambako anahisi aliitupia. Alifika haraka akasimamisha gari lake na akatoka kwenda kuangalia mahali ambako anahisi aliitupia pochi yake. Lakini kabla hajaangalia vizuri, yule dada ambaye alikuwa bado amekaa pale anamsubiria yule mshikaji alimsogelea na kumuuliza, "Samahani bosi, nahisi uliangusha wallet yako hii hapa." Jamaa hakuamini. Kuangalia ndani, yule dada hajachukua hata shilingi 100. Mshikaji alimshukuru sana yule mdada, akamuuliza, "Lakini samahani, mbona kama unalia, una shida gani?" Dada akaanza kumuelezea matatizo yake yote kwamba mamake ni mgonjwa na alikuwa hana pesa ya kumtibia. Sasa jamaa akajiuliza, sasa kama mamako ni mgonjwa, kwa nini umekuta pochi yangu ina pesa nyingi na umeshindwa kuchukua hata shilingi 100? Yule mdada alijibu kwamba mimi siwezi kuchukua pesa ambayo sio yangu. Nilikaa hapa kukusubiri, nikahisi utarudi tu. Nilijua lazima utakuwa umetupa pochi kwa bahati mbaya tu. Ili kulipa fadhila ambazo ametendewa na Belinda, Kelly ilibidi aende kununua dawa zote ambazo zinahitajika ili kumtibu mamake Belinda. Walienda wote duka la dawa, mshikaji alilipa kila kitu hadi madeni ya nyuma ambayo Belinda alikuwa amekopa na ameshindwa kulipa. Hakuishi hapo, alimsindikiza mpaka kwao na zile pesa ambazo alikuwa ameziacha katika wallet yake alimkabidhi zote Belinda. Belinda alishukuru sana, hakuamini kitu ambacho kimetokea katika maisha yake siku ya leo. Sasa Kelly aliporudi kwao, swali la kwanza liliulizwa, kwa nini ulikuwa upokee simu yangu? Huyu ambaye anamuuliza ni mchumba ambaye familia yake imemwandaa ili yeye aje kumuoa. Yaani familia hizi mbili ni familia ambazo zina uwezo sana wa kifedha. Kwa hiyo zinataka watoto wao wawili waoane ili waweze kutengeneza familia mbili zenye utajiri mkubwa sana. Sasa huyu mdada ambaye Kelly ameamuliwa amuoe anaitwa Tracy. Tracy ni mtu ambaye hana heshima kabisa, na huyu mshikaji hampendi kabisa huyu dada. Ni analazimishwa tu kumuoa. Mdada akawa anafoka, kwa nini unapokea simu zangu? Unajidai uko busy. Jamaa akasema nilikuwa busy na kazi na wewe unatakiwa kuwa busy na kazi zako. Kwanza mimi sikupendi, siwezi kukuoa mtu kama wewe, huna heshima. Mimi sikupendi na sitaki kukupenda wewe. Babake akasema acha ujinga, kelele wewe mtoto. Mwenzako akusubiria hapa muda wote, kwa nini unamjibu hivyo? Ustahili kumjibu hivyo. Jamaa akamjibu babake akamwambia, baba mimi simtaki huyu binti, nishakwambia mara nyingi, simtaki na siwezi kumuoa. Mshikaji baada ya kuongea hayo aliondoka kwa hasira na kwenda chumbani kwake. Babake akamwambia mamake, si unaona, ongea na mwanao, ongea na mwanao, ananiaibisha huyu. Belinda aliporudi nyumbani aliwaelezea wazazi wake kila kitu ambacho kilitokea. Wazazi wake hawakuamini. Mamake alipoamka akasema, nilisikia kila kitu, ninaomba kuonana na huyu mtu ili niweze kumshukuru mimi mwenyewe. Kesho yake ilipofika, Kelly alienda hadi ule mtaa ambao alikuwa amemwacha Belinda. Alikuwa anatamani kumuona tena, ila alikuwa hapajui kwao vizuri. Alisimama na kumuuliza dada fulani kama anapajua Belinda anapoishi, lakini kwa bahati nzuri Belinda alikuwa anapita mitaa hiyo. Walionana na Kelly alimwomba Belinda aende kumuona mamake anaendeleaje. Belinda alikubali na wakaelekea mpaka nyumbani kwao. Sasa walipofika nyumbani kwao, mshikaji ilibidi afungue buti.
Alivyofungua buti akaanza kutoa mazawadi. Belinda akasema, hii unapeleka wapi? Akasema, hapana, hii nimekuletea wewe, usijali. Belinda alijaribu kukataa, lakini jamaa alilazimisha. Belinda ilibidi akubali zawadi za mwamba. Jamaa alibeba mazaga kibao, mavyakula ya kutosha kwa ajili ya Belinda na familia yake. Wazazi wake Belinda walimshukuru sana Kelly na wakamwambia, Mungu akubariki, umetusaidia sana, ni watu ambao hata hutujui lakini umeamua kutusaidia. Tunashukuru sana, Mungu akuzidishie pale ambako umepunguza. Lakini pia mshikaji alimwahidi Belinda kwamba siku yoyote atampeleka mama yake Belinda hospitali ili akapate uchunguzi na akapate matibabu mazuri zaidi kwa ajili ya afya yake na aweze kupona. Sasa Kelly anaingia ofisini kwake, ghafla anamuona Tracy yupo katika ofisi yake. Akamuuliza, mwanamke, mbona unifuatafuata asubuhi ofisini, kuna shida gani? Tracy akamwambia, mimi ni mwanamke wako, nina shida na wewe, nilienda nyumbani kwenu nikaambiwa umeenda kazini, lakini nimefika hapa haupo, ulienda wapi? Jamaa alimjibu, mimi sikufanyii wewe kazi, unaniuliza maswali, mimi sio mume wako wala sio mwanaume wako, mimi sikutaki na sikupendi, kwanza ondoka ofisini kwangu hapa. Mara papo mzee wake akaingilia na kuanza kuongea, Tracy haondoki hapa, Kelly lazima utamuoa huyo binti, utake usitake. Jamaa ilibidi amjibu babake, baba, kama unataka kukaa na huyo binti ofisi moja basi kaa naye, mimi naondoka. Akaondoka. Mshua hakuamini alichojibiwa na mwanae. Huyu binti naye alivyokuwa hana hata aibu akamjibu mzee, si unaona mwanao na kushinda. Akampa bonge la msonyo na kuondoka. Sasa wakati Belinda na wazazi wake wanaongea sebuleni kwao, ghafla wakaona Kelly ameingia. Kelly aliingia na kusalimia, akawaambia, samahani, naomba niwapeleke hospitali kama ambavyo niliwaahidi. Belinda kashangaa akasema, ha, si ulisema utakuja kesho kutupeleka hospitali? Kelly alisema kwamba hapana, leo ndo niko free, kesho nahisi sitakuwa free, kwa hiyo naomba niwapeleke leo hospitali. Basi mshikaji alimbeba Belinda pamoja na wazazi wake ili waweze kwenda kupata matibabu hospitali kwa ajili ya mama yake Belinda ambaye alikuwa ni mgonjwa. Walipofika hospitali, mshikaji alilipa bili zote na akamwambia daktari ahakikishe mama yake Belinda amepona na amekuwa mzima kabisa, asijali kuhusu pesa, yeye atalipia. Hii siku Kelly alikuwa akipata chakula cha jioni pamoja na wazazi wake. Baba yake alikuwa akimwambia kwamba inabidi ajiandae kwa ajili ya maandalizi ya harusi yake pamoja na Tracy. Kelly alichukia sana, akamwambia babake, baba, nishakwambia zaidi ya mara moja, huyu binti mimi simtaki, simpendi, hana heshima, hana adabu na mtu yoyote. Alizila na kuacha chakula mezani na kuondoka zake. Mamake alijaribu kuongea na mume wake, akamwambia, mume wangu, simlazimishe mtoto kumuoa binti ambaye yeye hamtaki, unakosea sana kumlazimisha kumuoa mtu ambaye hamtaki. Akamwambia, wewe mwanamke kelele, hujui chochote, ninachokipanga mimi ndo ambacho kitafanyika, atamuoa atake asitake. Kelly alianza kumpenda huyu binti, hata akamwelezea rafiki yake kila kitu ambacho kilitokea, kwamba kuna mwanamke aliokota wallet yake na akarudisha ikiwa na pesa zake zote kama zilivyo. Anahisi kabisa huyu ndio mwanamke ambaye anataka yeye kumwoa. Sasa huyu mshikaji anaitwa Diamond, hapa alikuwa na dada yake Tracy. Sasa wakati wanatembea kwa mbali wakawa wanamuona Kelly na Belinda wakiwa wameshikana mikono. Hii ni kuonesha kwamba watu hawa tayari ni wapenzi. Tracy alichukia sana, alitamani kwenda kuanzisha ugomvi, lakini kakake alimzuia, akamwambia tulia, mimi nitalisolve hili. Tracy alimaindi sana na kuongea, jana alinikataa mimi, anaenda kutembea na binti masikini ambaye hana lolote, hana chochote. Kakake akamwambia tulia, mimi najua namna ya kufanya. Sasa Belinda wakati anarudi zake nyumbani, ghafla akaona kuna gari linakuja kama linataka kumgonga. Ile anataka kuuliza, mbona unataka kunigonga kaka, kuna shida gani? Alishuka mshikaji mmoja akamlamba bonge moja la kibao. Huyu jamaa akaanza kumtishia Belinda kwamba akae mbali na Kelly, asipofanya hivyo kitu kibaya kitamkuta. Alimwambia, wewe ni maskini, wewe ni fukara, wewe ni chokoraa, unatakiwa kubaki na maskini wenzako, acha wanaume matajiri, achana nao kabisa, kaa nao mbali. Belinda aliumia sana. Alirudi nyumbani kwao na kueleza wazazi wake kile ambacho kilikuwa kimetokea. Wazazi wake akamwambia, ni kweli huyu jamaa akakufanyia mambo mazuri sana, lakini tunakuomba mwanetu, kaa mbali na huyu jamaa, utapata matatizo. Sasa huyu jamaa Diamond baada ya kumpiga vibao Belinda, alikwenda ofisini kwa mzee wake Kelly na kuanza kumtishia. Akamwambia, mzee, mtoto wako hataki kumuoa dadangu, na kama asipomuoa dadangu nitamfanya kitu kibaya. Nimemkuta anaongozana na binti fukara fukara tu, maskini maskini tu, ndo anamfanya mzingue dadangu. Inabidi uzingatie masharti ya mkataba ambao ulisaini na babangu kwamba mwanao lazima muoe dadangu, na asipofanya hivyo wewe mzee utapoteza biashara zako zote. Mamake Kelly alipojaribu kuingilia, yule mshikaji alimwambia, wewe mwanamke kausha, kwanza haya hayakuhusu. Baada ya huyu mshikaji Diamond kuondoka, mamake Kelly alianza kumuuliza mume wake, kumbe mume wangu unataka mwanao amuoe huyu Tracy ni kwa sababu ya pesa tu, si ndio? Mimi sikuamini, nilikuwa sijui unachokifanya.
Mshua aliporudi nyumbani na kumkuta mwanae, alimtupia koti la suti, akamwambia usiku wa leo lazima utamvisha pete yule binti, utake usitake. Jamaa alibisha sana, lakini mzee wake akamwambia lazima ufanye hivyo. Mshikaji ilibidi avae suti yake kwa ajili ya kumvisha pete Tracy usiku wa leo. Lakini wakati anaongea na rafiki yake akasema hapana, lazima nikamuone Belinda nijue anaendeleaje, kama kumvisha pete huyu mwanamke ambaye simpendi. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya mzee wangu tu. Akatoka haraka haraka ili akamuone Belinda. Wakati anatoka mzee wake akamuuliza unaenda wapi? Jamaa alimwambia natoka mara moja, kuna kitu nakifuatilia mara moja, narudi haraka sana. Sasa huyu mshikaji ambaye yuko naye, mzee wake akamuita Raymond, ole wako mtoto wangu achelewe kurudi, nitadili na wewe, nitakufanya kitu kibaya. Mshikaji akajibu haina shida bosi, nitahakikisha amerudi mapema. Belinda alikuwa ametulia zake sebuleni, mara ghafla akashangaa Kelly ameingia mpaka ndani. Akamuuliza umekuja kufanya nini? Akasema nimekuja kukuona. Kwani kuna shida gani? Mbona kama umepigwa usoni? Belinda akaeleza kila kitu kilichotokea. Kelly akamuuliza unamjua huyo mtu? Belinda akasema hapana, simfahamu, sijawahi kumuona. Alivyomuonesha picha, itakuwa ni huyu. Belinda akasema ndio, ni huyu huyu. Mshikaji alimaindi kinoma. Aliporudi kwao alileta vurugu. Tracy aliposogea na kuleta kimdomo mdomo, alimsukuma huko. Sasa swala la kumvisha pete Tracy likaharibika, shughuli ikaharibika kabisa. Wakabaki na mzee wake. Mzee wake akamwambia lazima utamuita huyu binti, utamuomba msamaha na utamvisha pete usiku wa leo. Jamaa akasema sitaki, siwezi. Kesho yake ilipofika alienda tena kumuona Belinda na akampelekea zawadi ya simu kwa sababu Belinda alikuwa hana hata simu. Belinda alifurahi sana na kumkumbatia mwamba, lakini akajishtukia, mbona nimemkumbatia sana jamaa. Waliangaliana kwa aibu sana. Jamaa alimwambia Belinda, mimi nakupenda sana, nataka nikupeleke kesho kwa wazazi wangu, nataka wakakuone, wewe ndio mwanamke ambaye nataka nikuoe. Belinda akasema lakini mbona tufahamiani vizuri? Kelly akasema najua, lakini najua ni mwanamke ambaye unanifaa. Lakini pia wazazi wa Belinda walipoongea naye wakamwambia, mwanetu, huyu jamaa inawezekana kweli anakupenda, lakini sisi familia yetu ni masikini, inawezekana familia yao ya kitajiri ikakukataa. Mapenzi upofu bwana. Siku ya kesho ilipofika, Belinda alikubali kwenda na Kelly mpaka kwa wazazi wake. Walipofika, Kelly alimtambulisha kwa wazazi wake. Wazazi wangu, huyu dada anaitwa Belinda, ndiye binti ambaye ninampenda, ndiye binti ambaye nataka kumuoa. Mzee wake alimwambia, hivi una akili kweli wewe? Hivi wewe umekuwa na ujasiri gani wa kupinga maamuzi yangu? Una akili kweli wewe? Unamletaje binti ambaye haeleweki takataka kama huyu? Masikini, familia yake hata haijulikani, si lolote si chochote. Binti alifukuzwa akaambia, toka wewe mbwa, nisikuone katika nyumba yangu tena. Belinda alilia sana na kukimbilia nje. Kelly alimfuata na kuanza kumbembeleza. Belinda alimwambia kwamba mimi sitaki kuingilia matatizo ya familia yako, naomba uniache na umaskini wangu, sitaki kuleta matatizo katika familia yako. Kelly akamwambia Belinda kwamba tatizo tayari lipo, mimi nakupenda wewe, sitaki kumuoa mtu mwingine, siwezi kuishi maisha yangu bila wewe, wewe ndio kila kitu kwangu, nakupenda Belinda. Wakati Kelly anamsindikiza Belinda na gari lake, ghafla walikutana katika kona fulani na Tracy. Tracy alishuka kwa hasira na kuanza kumtukana Belinda. Kwa hiyo takataka ndio ambaye unaniibia mume wangu eh? Kwa nini unaniibia mwanaume wangu? Belinda naye akaanza kumjibu Tracy, mwanaume amesema hakutaki, atanioa mimi na atanioa muda wowote anaotaka, hata sasa hivi niko tayari kuolewa naye. Walibishana sana, mwisho wa siku kaachana. Walipobaki peke yao kwenye gari, Kelly alimuuliza Belinda, nimekusikia unasema uko tayari kuolewa na mimi muda wowote unaotaka. Belinda akasema hapana, nilikuwa namjibu tu kumtishia yule dada. Akasema hapana, hukumtishia, hicho ni kitu cha maana sana umekiongea, tuoane basi, mimi nataka nikuoe. Belinda akamuuliza, sasa unanioa vipi wakati wazazi wako wamenikataa? Akasema mimi sijali kuhusu wao, tutaenda kwa msajili wa ndoa, atatusajili, tutaoana ndoa ya kiserikali. Kesho yake ilipofika, mshikaji akampeleka mdada wa watu kufunga ndoa kiserikali. Baada ya kufunga ndoa yao, mshikaji akamchukua yule dada na kumpeleka kwa wazazi wake na kuwaambia, wazazi wangu, huyu binti tayari tushaoana, tumefunga ndoa ya kiserikali. Wakati anaongea hayo, Tracy yuko pale pale anayasikia. Tracy alimaindi sana, akaenda kumfuata Belinda. Wewe huna hata aibu, unaniibia mwanaume wangu. Alianza kumtukana pale. Mwisho wake alimaindi kinoma, akasema haujatia amri zangu, kuanzia leo wewe sio mwanangu, nimekulaani. Kelly akasema fresh, kama hilo ndo ambacho umeamua, mimi naondoka zangu, ngoja nichukue vitu vyangu. Mzee wake akamzuia akamwambia, unaenda wapi? Huna chochote hapa, huondoki na kitu, ondoka zako. Mshikaji akaondoka zake. Sasa jamaa baada ya kufukuzwa kwao akaenda na Belinda mpaka kwa wazazi wake. Mamake ni mgonjwa sana na bado anakohoa sana. Hapa alikuwa akipima pressure na babake. Belinda akawasalimia na kuambia, wazazi wangu, tumeshafunga ndoa na Kelly. Walishangaa sana, kwa nini nimefunga ndoa wakati wazazi wa Kelly walikukataa? Belinda alijibu kwamba haya ni maamuzi ya watu wawili ambao wote tumeyaridhia. Sisi tunapendana, tumeamua tuoane tu. Wazazi wa Belinda walikuwa hawana la kusema kwa sababu watoto wamependana na wameamua kuoana, wache waoane. Ila shida ni kwamba mshikaji tayari kafukuzwa kwao.
Na hata alipokwenda kazini kesho yake akakuta kuna binti kakaa katika kiti chake. Alipouliza, wewe unafanya nini hapa? Akasema, samahani, mzee wako kanipandisha cheo, kanipa cheo chako, ndio maana nimekaa katika kiti chako. Wakati anataka kuanza kufoka, mzee wake akaingia akasema, hauna kitu tena katika kampuni yetu. Na kuanzia leo nishawapa taarifa watu wa benki wazifungie akaunti zako. Hii inamaanisha kwamba huyu mshikaji hatoweza kutoa pesa tena katika kampuni zake. Kwa hiyo hana kitu, hana kazi, hana nyumba, wala hana chochote. Na akamwambia, kwanza unipe funguo ya gari. Jamaa alikuwa hana jinsi, ilibidi aache funguo ya gari ambalo babake alimpatia na kuondoka zake. Taratibu maisha kaanza kuwa magumu kwa Kelly. Alianza kutembea kwa miguu na jua likimchoma kweli kweli. Sasa wakati anatembea, mara ghafla akasikia simu yake inaita. Alipopokea ni Belinda. Belinda akamwambia, samahani bibi, mama amepelekwa hospitali amezidiwa. Akamwambia usijali, nakuja sasa hivi. Sasa huko hospitali daktari akamuita babake Belinda, akamwambia, mzee samahani, naomba tuongee na wewe ofisini kwangu. Walipofika ofisini akamuuliza, mke wangu anaendeleaje? Daktari akamwambia, aisee, naomba ujikaze, naomba uwe mwanaume. Ulichelewa kumleta sana mke wako. Nasikitika kukuambia kwamba mke wako ameshafariki. Hakuna kitu ambacho tungeweza kukifanya kumuokoa. Mzee aliumia sana, ila ilibidi ajikaze. Alipotoka nje, Belinda alimuuliza, mama anaendeleaje? Mama yuko wapi? Babake alimjibu kwamba hapana Belinda, wacha twende nyumbani. Kelly akija tutakuja naye hospitali, mama anaendelea vizuri tu, yupo na daktari ndani. Belinda akawa na wasiwasi, na walipofika nyumbani mzee ilibidi amwambie Belinda ukweli, mama yake tayari ameshakufa. Belinda aliumia sana, Kelly akawa anamfariji. Maisha yakaendelea kuwa magumu, mchizi hana kazi, hana chochote, hana biashara yoyote, yupo tu. Hata kula yao ilikuwa kwa shida, alizoea maisha ya bata, sasa anaishi kwenye nyumba ya wakwe. Kelly alimwahidi Belinda kwamba nakuahidi mpenzi wangu, nitajitahidi niendelee kutafuta pesa ili tupate kitu cha kufanya. Da, huwezi amini mshikaji sasa maisha yamemchapa, anauza mkate barabarani. Mara ghafla Tracy alipita mtaa huo. Jamaa alikimbilia, akajua ni mteja amekuja. Akashangaa ni Tracy, aliona aibu na kurudi nyuma. Tracy alianza kumwambia, kwa hiyo haya ndio maisha ambayo umeyachagua, si ndio? Ulikataa kunioa mimi. Ona maisha unaoishi sasa hivi. Haya, mkate shilingi ngapi? Jamaa akamwambia, nauza mkate, ndio, mkate 5,000. Akasema 5,000? Chukua 10,000 hii hapa, sitaki mkate wako, hii itakusaidia. Jamaa alianza kukataa, akamwambia hapana, mimi naye sio maadui, mimi nishakusamehe, tushasahau. Chukua tu 10,000 itakusaidia. Mshikaji aliona aibu, lakini alichukua ile 10,000 na demu akaondoka zake. Hii siku mama yake alienda kumuona Kelly. Kelly alianza kulalamika, mama, kwa nini umenitelekeza? Kwa nini umenitelekeza kama baba alivyonitelekeza? Kwa nini umenifanyia hivyo? Mama yake akasema, hapana mwanangu, sio kwamba sikupenda kukusaidia. Babako kafungia akaunti zangu pia. Nilijaribu kukutumia pesa lakini akaunti zangu zimefungwa. Nashindwa namna kukusaidia mwanangu. Sipendi uteseke. Kelly ilibidi amfuate rafiki yake Raymond na kumwambia, mshikaji wangu, nina shida ya pesa, nahitaji kufungua biashara yoyote. Naomba nisaidie pesa kama unayo. Jamaa alimkatalia akamwambia, sina pesa ya kukupa mzee. Nilishakushauri achana na huyu binti. Huyu ndiye kasababisha upate matatizo ambayo unayapitia sasa hivi. Rudi kwa mzee wako, muombe msamaha, mambo yatakuwa vizuri tu. Achana na huyo binti. Jamaa akasema, hapana, siwezi kumwacha mke wangu, ninampenda sana. Mshikaji akamwambia, sawa basi endelea kuteseka hivyo hivyo. Mimi sina hela ya kukupa bwana. Wakati Belinda amekaa katika kijiwe chao anauza mikate, ghafla Tracy alitokea na kushuka katika gari lake. Aliposhuka, alishuka na keki. Alimfuata Belinda na kwenda kumpelekea keki ya birthday. Hii ilikuwa ni siku ya birthday ya Kelly. Belinda alikataa kuipokea keki ile, lakini Tracy alimwambia kwamba endapo Kelly angejua kwamba yeye alimletea keki na Belinda alikataa, basi Kelly angechukia sana. Belinda akaona asibisha sana, akaipokea ile keki, lakini alikuwa hana amani kabisa. Anahisi kuna kitu kibaya huyu mwanamke akakipanga kukifanya. Kelly aliporudi akamwambia, mke wangu umeniletea keki, umejuaje kama leo birthday yangu? Akasema hapana, sio mimi niliyeleta, ni Tracy ndo ambaye ameileta. Ila mimi sina amani na Tracy, naomba tusiitumie keki. Kelly akamwambia haina shida, at least tumepata keki ya kusherehekea birthday yangu. Wacha tuile tu, haina shida. Wakaikata ile keki na Kelly akala kipande kimoja. Alitaka kumlisha Belinda, lakini Belinda akasema hapana, unajua mimi keki sipendi. Baada ya muda mfupi jamaa akaanza kukohoa, tumbo linamuuma kinyama. Tumbo linawaka moto kweli kweli. Belinda hajui cha kufanya. Jamaa akamwambia ninaomba maji, tumbo linaniuma kweli kweli, huku anakohoa balaa. Ilibidi amwaishe hospitali, na alipofika hospitali daktari akamwambia kwamba inaonekana mume wako amekula chakula ambacho kina sumu. Ili mgonjwa wako apone, unahitaji kuweka shilingi 800,000 katika akaunti yetu ili tuweze kumsaidia. Belinda alichanganyikiwa, akamwambia daktari, sina pesa hiyo, hatuna pesa hiyo sisi. 800,000 ni pesa kubwa sana. Daktari akasema sawa, ila anasikitika kukuambia kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya hadi ulipe pesa za matibabu shilingi 800,000 ndipo tutaweza kumtibu mume wako. Belinda ilibidi aende kwa babake Kelly.
Akamweleza mzee wake, babangu samahani, mwanao anakufa, amewekewa sumu, hospitali umetuambia tuweke 800,000 kabla hawajamtibu, mimi sina hiyo pesa, naomba muokoe mwanao. Mzee alimfukuza kama mbwa, akamwambia toka, ili nimsaidie mwanangu inatakiwa akupe talaka, akuache na amuoe binti ambaye nimempangia mimi kumuoa, ndipo nitamsaidia. Binti alilia sana, lakini mzee alimfukuza kama mbwa, akamwambia usinishike, toka takataka wewe. Alirudi siku ya pili, mzee akamwambia unafanya nini wewe mwanamke, unafuata nini hapa kwangu? Binti alipiga magoti akamwambia mzee samahani, mimi niko tayari kumwacha mwanao, lakini naomba muokoe, naomba kalipe hiyo bili ya hospitali ili uweze kuokoa maisha yake, mimi niko tayari kumwacha. Mzee akasema mimi sijali kama atakufa, sio mwanangu, nishamkataa. Mamake alichanganyikiwa sana, hana chochote cha kufanya. Mume wake akamwambia ole wako uende, hutafanya chochote. Belinda anatapatapa, alikwenda hata kumfuata Tracy, akamwambia shida zake. Tracy akamwambia inahitajika 800,000 au sio? Siliona raha kuniibia mwanaume wewe, mtajua cha kufanya nyewe wenyewe, ondoka takataka wewe, kwanza usiguse gari langu nalichafua. Hakuishia hapo, alienda hadi kumfuata rafiki yake Raymond, akamwambia shemeji samahani, rafiki yako yuko hospitali, anaweza akafariki muda wowote, nahitaji 800,000. Yule mshikaji akamwambia mimi sina 800,000, mimi sina hela yoyote, labda nikupe 10,000 tu. Akampa 10,000, akamwambia shika bwana, 10,000 inatosha. Mshikaji alimkabidhi 10,000 kwa nguvu na kuondoka zake. Wakati analia yuko njiani haelewi kinachoendelea, jamaa mmoja alimuita, akamwambia dada samahani, mbona unalia, una shida gani? Belinda akamwelezea yule jamaa, akamwambia mume wangu anaumwa, yuko hospitali, inahitajika 800,000 ili apone. Jamaa akamwambia pole sana, mimi nitakusaidia, pesa iko nyumbani kwangu, kama uko tayari twende nyumbani kwangu, mimi nitakupa. Walipofika nyumbani kwa huyu jamaa, waliingia mpaka chumbani, na hapo ndipo alipokuja mshikaji wa pili. Huyu jamaa kweli alikuja na pesa na kuzitupa kitandani, na wakaanza kumwambia huyu binti kwamba ili tukupe pesa hizi, sharti ni moja tu, unatakiwa kulala na sisi na uturidhishe. Belinda alipokataa, hawa jamaa walimbaka kwa nguvu, na hawakuishia tu kumbaka, walimrekodi pia. Binti ya watu alikaa akilia machozi. Inaonekana hawa jamaa walitumwa na mtu, ndio maana walipomaliza kufanya jambo lao walipiga simu na kumwambia bosi, tayari tushafanya kitu ambacho ulituagiza. Walimtupia fuko la pesa Belinda. Belinda alichukua pesa zile huku analia machozi na akakimbia kuondoka mahali hapo. Sasa huko hospitali Kelly amezidiwa balaa, na nesi wakati anajaribu kumwekea drip la maji, ndipo mshikaji alionekana amezidiwa sana. Alijaribu kumuita daktari. Daktari alipofika akasema huyu mtu tayari ameshafariki. Kwa mchizi wetu Kelly tayari kaaga dunia. Belinda aliingia na 800,000 yake, akamwambia dokta, nimekuja na hela zote, hela zote ziko tayari, naomba mtibu mume wangu. Dokta akamwambia samahani, nasikitika kukuambia kwamba mume wako ameshafariki. Belinda alilia sana. Da, inahuzunisha kweli kweli. Belinda alikuwa akililia kaburi la mshikaji. Alikuwa na mamake Kelly hapa. Walimwaga machozi, waliumia sana, ila ndo maisha, kila kitu kiliharibika. Huku mamake Kelly ilibidi amuage mume wake. Akamwambia nahisi umefurahi sasa mwanao amefariki, mimi naondoka na kuacha ubaki peke yako, na ninakulaani, maisha yako yatakuwa machungu, hutokuwa na furaha katika maisha yako yote uliobaki hapa duniani. Belinda ipo kaburini kila siku, anakaa analia tu. Mwisho wa siku nguvu zikamwishia, akaanguka na akafariki. Sasa ukatokea mzimu wa kwake pamoja na Kelly. Belinda akamwambia Kelly, naomba nisamee, sikuweza kukuokoa. Kelly akamwambia hapana, mimi nafurahi tumeondoka katika dunia hii yenye mateso, na sasa tutaishi milele na milele tukiwa na furaha pamoja, mimi na wewe. Mzee wake Kelly ilibidi watafute mapolisi ili wakamkamate Tracy pamoja na kakake Diamond, ambaye walikula njama ya pamoja kumuua mwanawe wa pekee Kelly. Na movie kaishia Belinda na Kelly hao wanaenda zao mbinguni. Asante kwa kutazama mpaka mwisho wa video hii. Hakikisha umesubscribe katika channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Kwa heri na karibu tena katika filamu ijayo.